Kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Vitendo hivi ni vya ovyo kweli, ni pamoja na mauaji. Mara ya mwisho nilikwenda Sikonge, nikakuta mambo ya ovyo kabisa. Kanda yetu hii, na mifano iko mingi. Mauaji ya wanawake, ubakaji, ulawiti, upigaji wa wanawake na watoto, kuwanyima haki za kumiliki ardhi na mali nyingine za familia, hata urithi tunawanyima. Bado wapo wachache hata fursa za elimu wanasema binti we kaa nyumbani nipate mahari. Lakini sehemu nyingine pia, sijui kama kwenye kanda yetu ipo, lakini nchini ipo ukeketaji. Lakini wengine pia tunaadhibu watoto kupitiliza, yaani ukiangalia lile kosa na adhabu mtoto anayopewa havilingani kabisa. Mtoto ameiba shilingi 200 anachomwa mikono. Wengine wanamuunguza na pasi. Sasa vitendo hivi vinafanywa wakati mwingine na wanafamilia au ndugu wa karibu. Na mbaya zaidi, vitendo hivi havitolewi taarifa kwenye vyombo vya sheria. Na huko ndio tungeenda kutafuta haki ya wale watoto wa kike kwa wa kiume. Huko ndio tungeenda kutafuta haki ya mwanamke, lakini tunanyamaza. Na wakati mwingine hata baadhi ya mila na desturi katika jamii zinatumika kuwakandamiza wanawake na watoto. Kwa napenda nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wenzangu wote, tusimame kidete kukemea vitendo hivi na kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wanaohusika. Labda nitoe mfano kidogo. Nilikuwa namwambia nadhani mkuu wetu wa mkoa hapa. Tumezaliwa watano 10 katika familia, wa kike kadhaa, wavulana kadhaa.